Kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya ya kuwalea vijana, lakini kuwajenga katika kulitumikia taifa lao, katika uzalendo wa taifa lao, lakini kwa sasa kuwatengeneza katika mazingira ya kujitegemea kwenye uchumi. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kumshukuru kwa moyo wa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumpongeza na kumshukuru mkuu wetu wa majeshi kwa namna ambavyo waliweza kuwalea, kuwachukulia vijana kwamba wanaweza wakakosea lakini wakaendelea kulelewa. Vijana wale ambao walifukuzwa kambini na leo wamerudishwa, tunaishukuru sana serikali. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika, vijana wale walifanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa miradi mbalimbali katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nina ombi kwa Mheshimiwa Waziri na kuomba sana. Wapo vijana ambao walikuwa kwenye kambi ya Ukonga, wao walitumika kabla ya wale ambao walienda kujenga ukuta wa Ikulu na ukuta wa Mirerani. Vijana wale walishiriki kujenga maeneo mbalimbali, wamejenga bwawa la umeme Rufiji, wamejenga ujenzi wa chuo cha VETA Lindi, chuo cha ualimu Kigoma, bandari kavu Kwala, ofisi ya manispaa Kinondoni, majengo mapya Mzumbe na maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kazi kubwa hiyo yote vijana ambao waliifanya, vijana wale waliweza kuchukuliwa na kurudishwa Mgulani, na baada ya hapo wakataanishwa kurudi majumbani, na sasa vijana wale wapo tu majumbani wamekaa. Lakini tunaiomba sasa serikali, tunaiomba sana serikali iweze kuwafikiria vijana wale kwa jicho la pili, kwa sababu ni hazina kwa taifa letu, kwa kuwa wamepata ujuzi mbalimbali, ujuzi wa kijeshi, lakini na ujuzi pia wa kuweza kujiwezesha wao wenyewe kiuchumi. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia, wizara hii inawatengeneza vijana vizuri sana katika kwenda baadaye kujiajiri. Wanajengwa katika kilimo, wanajengwa kwenye ufugaji, wanajengwa kwenye uvuvi, lakini baada ya hapo, pamoja na serikali kwamba imewekeza nguvu kubwa kwa vijana hawa, vijana hawa wanaondoka na wanakwenda kuwa hawana tija kwa sababu hawana uchumi mwingine ambao unawezesha kuweza kuendeleza ule ujuzi wao ambao wamepata wa kilimo, lakini pia uvuvi pamoja na mambo mengine. Mheshimiwa Spika, JKT inafanya masuala ya kilimo. Tumeweza kuambiwa hapa pale Chita, mwaka jana walilima kilimo cha mpunga, walitumia fedha nyingi sana kuwekeza, lakini hatima yake faida waliopata ni ndogo kuliko hela ambao wamewekeza. Niombe sasa waweze kuwafikiria vijana wale ambao wanawapatia mafunzo wanapotoka, kwa sababu bado jeshi lina maeneo makubwa. Vijana hawa kwa sababu wana ujuzi, na serikali iweke mkono wake hapa. Ofisi ya Waziri Mkuu ina mikopo mbalimbali ya kuwawezesha vijana. Tuone wanawezaje kuwawezesha vijana hawa kwa sababu wana ujuzi. Wanapokuwa wametoka waandaliwe kwenye kilimo ili wanapolima wao. Jeshi hili ninajua kwamba sisi tunalima hapa mpunga, lakini tuna vijana pembeni ambao wanazalisha na wataleta kwenye jeshi ili tuweze kuunganisha nguvu ya pamoja na hatimaye jeshi hili katika upande wa kilimo liwe linatija. Lakini hali kadhalika niombe jeshi letu hili linafanya kazi kubwa sana kuandaa vijana, basi lisijifungie, liweze kuunganisha nguvu na Wizara ya Kilimo, kwa sababu tayari tunaona Wizara ya Kilimo imeshatoa fursa kwa vijana na vijana hawa tayari wameshaandaliwa, sio vijana tena wa kwenda kuanza kuwafundisha. Lakini Wizara ya Viwanda na Biashara, ili vijana hawa waweze kupatiwa fursa ya masoko pale ambapo watakuwa wamepewa mitaji na kuweza kuwajenga vijana vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, vijana wale ambao niliongelea mwanzo walikuwa chini ya Kanali Ashrafu Bakari Hassani. Mheshimiwa Spika, niendelee kusisitiza kwamba tuone vijana wale waangaliwe kwa jicho la pili. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa inafanyika kikosi cha Mizinga, tuombe sasa nguvu kubwa ipelekwe kule kutengeneza vitu mbalimbali na vikaweza kutusaidia sisi wenyewe bila kutumia gharama kubwa ya kwenda kuagiza vitu nje ya nchi. Nchi yetu ya Tanzania, jeshi letu liko vizuri sana, ni kiasi tu cha kuwezeshwa ili waweze kutenda miujiza, kutenda maajabu ambapo itasaidia sana kusaidia kupunguza gharama ya hivyo vitu ambavyo tunaviagiza kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.